Idara ya vijana CGM EAGT Temeke inayo furaha kuendelea kukukaribisha na kukualika katika mkutano mkubwa wa ndani ambao umekuwa ukiendelea sasa. Ni vyema ukaja ukaungana na wenzako ili kuona jinsi ambavyo Mungu amekuwa akiwahudumia watu wake. Nawe pia unakaribishwa sana ili uweze kuhudumiwa na Mungu katika mahitaji yako kama jinsi watu wenzao wanavyohudumiwa na kubarikiwa na matukio mbalimbali na ujumbe ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Hivyo basi niseme kwamba karibu sana uweze kushiriki baraka hizi ambazo Mungu ameziandaa. Karibu sana.
Haleluya. Mungu ni mkubwa sana, ni mkubwa sana sana. Haleluya. Ndio maana hii kazi Bwana mimi naifurahia sana. Kazi ya kutangazaga Yesu Kristo ni kazi njema sana, ni bora sana kuliko kazi yoyote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumepewa zawadi nzuri sana ambayo inatusaidia kuwa na uvumilivu, na si kitu kingine, ni Roho Mtakatifu. Tukimpokea huyu Roho Mtakatifu tutakuwa tuna uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwezesha kuwa na uvumilivu kupita katika yale majira magumu ambayo unayaona katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuwa na uvumilivu bila kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Ukimpokea huyu Roho Mtakatifu ndio atazalisha tunda, na katika hilo tunda kuna mbegu nayo inaitwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe mama ambaye unapitia majira magumu, ni Mungu kuna kitu anataka kutengeneza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kama ni wakati wako wa kulia, jua mbeleni kuna wakati wako wa kucheka unakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii ni kazi yetu wote. Haleluya. Kwa hiyo Yesu hapa anatusisitiza au anaendelea kutuelekeza kwamba tutakuwa tuenende katika ulimwengu, sio sehemu tu maeneo ya Temeke. Kutoka nje ya Temeke uone kama kule hakukuhusu. Yaani hata kama uko huko nje ya maeneo ya Temeke, uko maeneo ya Mbagala, ya uko maeneo ya Kinondoni, uko maeneo ya Mwanza na maeneo mengine tofauti, ujue kabisa una wajibu ya nuru yako kuangaza watu wa eneo lile. Haleluya.